Kuna wazazi wanajifungulia nyumbani. Anapojifungulia nyumbani kwa bahati mbaya, anapoenda kesho yake, inawezekana ameshajifungua usiku, kesho yake anapoenda kwenye hospitali, lakini kumekuwa na matatizo makubwa sana. Tatizo la kwanza, anaambiwa kwamba kwa nini umeshajifungulia nyumbani? Hiyo ni amri ya Mungu, ni bahati mbaya, hakuwa hivyo. Lakini sasa watumishi wetu pale wana matatizo, wanawaomba karibuni 100,000 au shilingi 50,000 ndo amtibu yule mtoto au amtibu yule mzazi. Basi ninachokiomba kuwe na uchunguzi kwenye hospitali hizi, zinatukera sisi wananchi wa kata hii. Aidha, hata kama halmashauri yote ya Ushetu inakera hawa watumishi.
Kwa mimi pekee nilipeleka mtoto wangu kwenye mapokezi nikadaiwa shilingi 5,000 nikalipia. Nikampeleka mtoto wangu paa kwa daktari, paa kwenye maabara. Kurudi kwenye maabara nikaambiwa nirudi kwa daktari. Baada ya kurudi kwa daktari nikaambiwa nikachukue dawa. Kufika kwenye dirisha la dawa nikarudishiwa kwenye mapokezi. Kufika kwenye mapokezi nikasomewa bili ya dawa. Bili ya dawa nikatoa 10,000. Na dawa nilichopata Septrin chupa moja na paracetamol. Lakini hela nimetoa shilingi 10,000 na watoto tumeambiwa bure. Jamani, mkuu wa wilaya tusaidie kwa wanawake.
Ukiangalia mwongozo na sera ya serikali ni kwamba watoto wote chini ya miaka 5 wanatakiwa wapate huduma bure. Sasa kama aliombwa hela ilitakiwa apewe ufafanuzi ni huduma ipi aliyopewa kwa kulipia, lakini watoto wote wanatakiwa wapate huduma bure. Ukiangalia pia kwenye mwongozo inaeleza kwamba kuna baadhi ya huduma ambazo wanatakiwa wachangie gharama. Kuna dawa tunazopata za kutoa bure na kuna zingine zipo za kuchangia gharama, sio kulipia bei iliyo halali. Kwa hiyo nitoe tu tena wito kwa wananchi kwamba unapopata changamoto kama hii, tafadhali usisite kufika ofisi ya mganga mkuu, iko wazi, au mganga mfawidhi wa hospitali kwa ajili ya kupata ufafanuzi na kutatuliwa kero yako. Kama unashindwa, unaweza ukatumia hata namba za simu ziko kwenye bango pale.
Mara nyingi tunapokuwa tumejifungulia majumbani kunakuwa na athari mbalimbali. Kwa hiyo ni kazi na ni jukumu la mtoa huduma za afya kukupa elimu, na ndio maana huwa wanakuuliza kwa nini umejifungulia nyumbani. Na mara nyingi kumekuwa na maelekezo mbalimbali ya kiserikali kwamba mtoto wa kwanza nafikiri unatakiwa kujifungulia hospitali, lakini pale ambapo panakuwa pana shida mbalimbali tumekuwa tukipewa maelekezo kwamba wakina mama wakajifungulia hospitali, kwa sababu wakina mama wakati wa kujifungua kuna matatizo mbalimbali yanaweza kutokea, na wakina mama wenzangu tunafahamu. Kwa hiyo ningeomba pia kuwasisitiza sana wakina mama wenzangu tuhakikishe kwamba tunajifungulia hospitali ili kusudi tuweze kuepukana na kifo. Maana nyingi unapojifungua nyumbani unaweza kupata athari mbalimbali. Kwa hiyo ni jukumu lao watu wa afya kukuuliza, na ndio maana ukifika hospitali unaulizwa.
Na changamoto ambayo nimeiona hapa ni kwamba kuna viashiria vinavyoonyesha kweli kwamba watu wanapoenda kwenye zahanati inawezekana kuna baadhi ya huduma wanaombwa pesa, na kuna viashiria ambavyo vinaonyesha kina mama wakienda na watoto chini ya miaka 5 kinyume na maelekezo ya serikali ambayo imesemekana kwamba na imeelezwa wazi kwamba mtoto chini ya miaka 5 huduma ni bure, si ndio eh? Japo natambua pia kuna dawa kadri ngazi zinavyozidi kwenda, kuna dawa zahanati hazipo, ziko kituo cha afya. Kuna dawa kituo cha afya hazipo, ziko hospitali, lakini sio hizi ambazo za kawaida za kuhudumia watoto na matatizo haya madogo madogo ambayo wananchi mara nyingi huwa mnaenda kutafuta huduma. Lakini pia kusema kwamba mwananchi yuko pembezoni kwenye kituo cha afya au zahanati ameombwa pesa, anaumwa, atembee aje kurudi mpaka kwenye ofisi ya halmashauri kuja kuripoti, hakuna mtu atakayeweza kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo naomba muandike namba yangu.
Utakapoenda kwenye zahanati yoyote, kituo cha afya chochote, ukaona kuna ukakasi, usipate maelezo yanayotosha au kujitosheleza yanayokwenda kuonyesha kwamba kama ni hichi kiasi cha fedha ni kwa sababu ya 1, 2, 3, na ukapewa uthibitisho wa malipo yako, au ukaona ni viashiria huduma ambayo unatakiwa kupewa ni bure, lakini umeombwa pesa, nipigieni moja kwa moja, wala msihangaike kuja kutembea mpaka halmashauri. Taja jina lako, niambie kijiji unachotoka, niambie zahanati, kituo cha afya au hospitali ambayo upo.